Mkoani Kagera, katika kata ya Kibeta mjini Bukoba, nako kumefanyika ibada ya kuwaombea pumziko jema marehemu Maria na Consolata, ambao marehemu mama yao ni mzaliwa wa huko. Junior Mwemezi amehudhuria ibada hiyo.
Wenye mizigo wote huwapumzisha pema, ni Yesu Bwana wangu, kwa neema ameniweka huru.
Ni ibada ya kuombea pumziko jema Maria na Consolata, ikiwa leo wamepumzishwa katika nyumba yao ya milele huko mkoani Iringa. Hapa ni katika eneo la Kibeta katika manispaa ya Bukoba, ambapo ni ujombani kwa marehemu Maria na Consolata. Na katika ibada hii, askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Askofu Elisa Bubelwa amepata fursa ya kuwazungumzia marehemu hao.
Kuzaliwa kwa watoto hao wakiwa hivi ni jambo la kushangaza ndiyo, lakini ni jambo la Mungu. Kama vile Mungu anavyoweza kukupa maisha ya miaka 102 na mwingine akampa maisha ya masaa tu. Kwa hiyo tatizo letu wakati mwingine wa Tanzania, labda wa Afrika kwa ujumla, ni kutaka kueleza mambo magumu badala ya kusema sina jibu.
Nao ndugu wa marehemu hawa Maria na Consolata, akiwemo bibi yao upande wa mama, lakini pia na mama yake mkubwa, wameongelea mapacha hawa ambao wamepoteza maisha, huku mama yao mkubwa akitoa shukrani kwa shirika la masista la Maria na Consolata kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Mungu awaweke mahali pema. Nitasema nini? Mungu awaweke salama, waende kwa amani.
Ninashukuru sana kwa ajili ya shughuli zote zilizofanyika. Ninawashukuru masista sana sana ambao wamewalea watoto wetu muda wote tangu wazaliwe kufikia wakati huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na vile vile ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuzama ndani ya shughuli hii tangu watoto walipokuwa wamelazwa Muhimbili kufikia wakati huu ambapo watoto wetu wametwaliwa.
Hakika Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Junior Mwemezi, Azam News, Kibeta, Kagera.